Siku ya tarehe 27 mwezi huu mwaka 2023 majira ya saa 1 za asubuhi huko katika bandari ya Kaskazini jijini Mwanza, bandarini pale chini, jeshi la polisi tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili. Wa kwanza anaitwa Abdulrahman Karugila, huyu ana miaka 41, mkazi wa mtaa wa Rwazi, kata ya Kahororo, Bukoba mjini, ni mkazi wa Bukoba huyu. Mwingine anaitwa Heri Kabuya, miaka 36, mkazi wa mtaa wa Kyaya, kata ya Kahororo. Hao wote wamekamatwa kwa tuhuma za kujihusisha na vitendo vya uhalifu kwa njia ya mitandao. Watuhumiwa hao wamekutwa wakiwa na nyaraka mbalimbali za watumishi wa umma wastaafu na watumishi wengine wa serikali. Nyaraka hizo, watumishi wengine wa serikali ambao wanaendelea kufanya kazi, nyaraka hizo zikiwa katika mfumo wa machapisho mbalimbali pamoja na laini mbalimbali za simu. Baada ya kuwahoji watu hao kwa kina, wamekiri kujihusisha na vitendo vya uhalifu mitandaoni na kwamba matukio hayo ya kuwapigia simu watumishi wa serikali na kuwatajia kumbukumbu zao za daftari la utumishi, huku wakiwataka watume kiasi cha pesa ili waweze kuwafanyia marekebisho katika kumbukumbu zao hizo za kiutumishi. Hata hivyo, jeshi la polisi tumebaini kuwa watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya uhalifu wa aina hiyo katika mikoa ya Kagera, Mwanza na Dar es Salaam. Kwa hiyo watuhumiwa hao wawili wameshikiliwa na nyaraka mbalimbali ambazo tutakwenda kuziona hapo baadaye, na uchunguzi unaendelea. Tutakapokuwa tumekamilisha, pia watu hao wataweza kufikishwa mahakamani. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwanza kwa wakazi wote wa mkoa wa Mwanza, hususan watumishi wastaafu wa serikali au taasisi nyingine, lakini watumishi wa serikali waliomo kwenye ajira kuchukua tahadhari za kutosha kwa kufuatilia mambo mbalimbali yanayohusu taratibu zao za kiutumishi kwenye mamlaka zinazohusika, kwenye mamlaka zao. Waache kabisa tabia ya kuwaamini watu wanaowapigia simu wakijifanya ni viongozi waandamizi kwenye hizo mamlaka zao za kiutumishi na wanaweza kuwasaidia mambo mbalimbali. Wakifanya hivyo, wakiendelea kufanya hivyo, ni rahisi wakaingia katika mitego mbalimbali ya kutapeliwa, na wako wengi ambao wameweza kutapeliwa kupitia utaratibu huu. Ni washauri tu watumishi wote wa serikali kufuata taratibu kwa mujibu wa utumishi kwenye ofisi zao ili wasiingie katika mitego ya matapeli wa aina hii. Lakini sambamba na hilo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tunatoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza ambao wamekuwa wakitumiwa message za tuma fedha kwenye namba hii, wasifanye hivyo. Badala yake, mtu yoyote anayetumia simu ya mkononi ajiridhishe kwa yule mtu anayetaka kumtumia pesa kabla ya kufanya hivyo, kuliko kuingia mikononi mwa matapeli wenye njaa kali za kuleta umaskini kwa watu ambao wanafanya shughuli zao kwa njia halali.